Siku ya leo tuko hapa Dodoma ambapo tumetoa semina kupitia shirika letu la Umuka Hub pamoja na kushirikiana na ofisi ya kamishna anayesimamia masuala ya haki za binadamu katika shirika la Umoja wa Mataifa, ambapo tumetoa semina kwa wabunge wa kutoka kamati mbalimbali ikiwemo kamati ya utawala bora, katiba na sheria, kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama pamoja na kamati zingine kwa lengo zima la kupitia tathmini ya hali ya haki za binadamu Tanzania kwa maana ya Universal Periodic Review, ambayo ni mchakato ambao unafanyika kila baada ya muda fulani, ambapo wadau mbalimbali wanawasilisha maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa maboresho, maeneo ya haki za binadamu kwa serikali. Na kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu chini ya uongozi wake, chini ya serikali ya awamu ya sita, serikali ya Tanzania imeridhia mapendekezo takriban 187 yaliyotolewa kwa maana ya kuboresha maeneo ya kuboresha haki za binadamu. Na tayari tunaweza kupitia mkutano wa leo, mimi binafsi nimeona kwamba kwa hakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mdau mkubwa wa masuala ya haki za binadamu, kwa sababu moja ya mapendekezo ilikuwa kwenye masuala ya haki jinai, na tumeona Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai ambayo imetoa mapendekezo yake ya namna ya kuimarisha ile jinsi ambavyo wananchi wanapata haki ya kisheria na kadhalika. Lakini pia mapendekezo mengine yalikuwa kwenye masuala ya demokrasia, na tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoanzisha kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais ambacho kilikuwa kina lengo la kufanya tathmini, lakini pia na kutoa mapendekezo ya maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi ili kuimarisha hali ya demokrasia nchini. Lakini yako maeneo mengi ikiwemo pia eneo la kuhakikisha watoto wa kike wanarudi shule hata pale ambapo wanakuwa wamejikuta wanashindwa kuendelea na elimu kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo hii inaendelea kudhihirisha na inatupa moyo mkubwa namna ambavyo serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga kuimarisha hali ya haki za binadamu hapa nchini.
Pata mapendekezo 252. Katika 252 mapendekezo 187 ndio nchi yetu iliridhia maana kuyatekeleza. Lakini katika hayo mapendekezo 187, mapendekezo 20 maana yake tuliyakubali nusu nusu na ambayo tuliona kwamba tunaweza tukatekeleza. Kwa hivyo mapendekezo 167 tuliyachukua yote kama yalivyo. Kwa hivyo tumependa sana kushirikiana na waheshimiwa wabunge ili waweze kuyaelewa mapendekezo ambayo tulikubali kama nchi, na kwa maana yake kwamba wao kama wabunge wanao nafasi kubwa sana ya kuona namna gani yale mapendekezo 187 ambayo nchi imeridhia wanaweza wakayafanyia kazi katika nafasi yao kama wabunge kwa ajili ya kuyatungia sheria na kufuatilia ili yaweze kufanyiwa kazi kwa nafasi ya nchi, ili tunapoenda tena kufanyiwa tathmini baada ya miaka 4 ambayo sasa tushafika nusu, katika miaka miwili na nusu tushafika tayari, ili kwamba tuone nchi yetu inakwenda vizuri kwenye masuala mazima ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu kwa maslahi mapana ya maendeleo na maslahi mazuri ya nchi yetu na wananchi wetu.
Nimejifunza kwamba kwa review iliyofanyika muda miaka kama miwili iliyopita, yako mapendekezo 180 na kitu ambayo sisi kama Tanzania tulitakiwa tuyafanyie kazi. Mengi yameshafanywa kazi, kiukweli hatuwezi kutweza kazi kubwa inayofanywa na serikali, lakini yako machache ambayo ni ya muhimu ambayo ni lazima mimi kama mbunge, kama mwakilishi wa wananchi, niendelee kuikumbusha serikali, niendelee kuisimamia serikali na kuishauri iweze kuyatekeleza kwa ajili ya kuboresha mazingira ya Watanzania.
Kwa tulivyojengewa uwezo leo imetusaidia pia kujua okay, kumbe katika uridhiaji kwa mfano yapo mambo mengine ambayo pengine nchi zingine zingetaka turidhie, lakini sisi kama nchi yapo mambo ya msingi ambayo pengine tunayazingatia ikiwepo mila na desturi, lakini katiba ya nchi yetu na sheria tulizonazo zinazotuongoza, sheria mbalimbali, na hivyo inapelekea pengine kama nchi X ikiona hili jambo liko sawa, sisi kutokana na namna tunavyoongozwa na katiba pamoja na mila na desturi, mambo ya dini na nini, tunaona bado hatujafika huo wakati. Nadhani ni jambo ambalo sisi tunaona la kujivunia, yani tunaenda nalo mbele.